Hayo yakijiri, washikadau katika sekta ya kutengeneza chanjo humu nchini na barani Afrika wanaongeza juhudi za kuziba pengo la ufadhili, ujuzi na udhibiti kama njia mojawapo ya kuimarisha utengenezaji wa chanjo kufuatia kupungua pakubwa kwa ufadhili wa kigeni. Ikizingatiwa kwamba hivi sasa bara la Afrika linaagiza zaidi ya asilimia 99 ya chanjo pamoja na bidhaa zingine za matibabu, wataalam wanaonya kwamba bara la Afrika bado liko kwenye hatari kutokana na utengenezaji mkubwa wa kigeni ama utegemezi mkubwa wa kigeni, hali inayovuruga kila wakati kukiwa na badiliko ama mabadiliko ya ufadhili, bei pamoja na vita vya kisiasa vya mataifa yaliyoendelea na ambayo yanategemewa pakubwa.
As you produce those products is enough to supply the country, but also we have capacity to export. So what is important is that for even one antigen that we produce, it will only be viable if we produce to be consumed locally and also exported. So it's not just the Kenyan market, but also for BioVax to be viable, we have to export to the African markets.
We noticed that the ODA has actually dropped by over 70%. And then when you have a country that is totally, like 8% of its health budget is dependent on ODA.
Pharmaceutical space where we are able to produce ourselves and export, not import, reduces the cost, and there is a proposition for the private sector funding for it to come forward. We dealt with the topic of collaboration because the biggest problem that we have in this space of Africa health security is the collaboration between governments, between industry and academia.
Kulishuhudiwa kizaazaa.